Kwani sisi hapa tukisikia kwamba mtu ameua mwenzake, tunaye humu kanisani, tunasali naye hapa, tunampa uzee wa kanisa. Eti tukisikia mtu amekata mwingine ajiambia pale utumbo umemwagika na jambo hilo, anaona raha tu, ni maisha, anamtukuza Mungu kwa hilo. Sisi hapa tunamtuma kwenda kuhubiri. Yaani kwenye kanisa lenu kule unakotoka. Hapa tumekutana sisi ni wa mataifa, tunatafuta nuru. Sawa? Kwa hiyo hatuna kanisa tunaweza kuwasema hivyo. Hapa tulivyo, si ndio? Maana si ndio? Tuko tunatafuta nuru, si ndio? Tuko hapa Mungu anatutafuta. Sasa kule kwenye kanisa ambao unaamini imani moja kule, nyie huko mkisikia mtu amemchoma mwenzake jambia, matumbo yakamwagika, alafu anajisikia faraja kwa hilo, anamtukuza Mungu, huyo anakuwa mshirika mwenzenu.
Hapana.
Haya, kwenye Israeli pale walikuwa wana mapanga ya kufanyia hivyo. Wakati wanaingia nchi ya Kanani waliingia ukiwa na amri ya sita. Eti.
Walikuwa nayo lakini hawakuijali.
Sawa, walikuwa nayo lakini hawakufanyaje? Hawakuijali. Jibu ni zuri. Kwa hiyo Yesu anakataza Petro hatua hiyo, hata sijui tunaweza kusoma hilo fungu au tunalielewa. Alipotaka kutumia zana ya kupambana kwa kutumia zana ambayo ni ya kumwaga damu kimwili, Yesu hakumkubalia. Na ndio hapo anakandamiza na hiyo sentensi, ufalme wangu sio wa nini? Sio kwamba hiyo kazi ingelikuwa ngumu, ningeweza kumwomba Baba akanishushia kikosi cha malaika, hii ingekuwa ni mapema tu, wala isingekuwa na shida. Lakini kanuni tunazotumia sisi kupigania kwenye ufalme wetu sio hizo. Kwa hiyo unapoondoka kwenda mbinguni siku moja, tusiwe na zana kwenye akili kwamba tutakuta kule kuna ile wanatunzaga bunduki inaitwa nini ile?
Amala. Amala.
Amala.
Ni ghala la silaha. Arsenal.
Arsenal. Tutakutana kule na Arsenal iko ya kutunzia nini? Ya kutunzia silaha. Hakuna, hatutakuta. Sijajua baadaye kama visu vya kumenyea tutakuta. Ngoja tuendelee. Kitabu cha Marko sura ile ya 4. Tutakwenda kuanzia fungu la, hebu tuanzie 25 mpaka 30.
Marko sura ya 4 fungu la 25 imeandikwa, kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. 26. Akasema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi.
Akasema, ufalme wa Mungu ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi.
Akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua, asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika.
Sawa.
Akasema, tuulinganishe na nini ufalme wa Mungu?
Hapo ndio kuna swali ambalo Yesu alihangaika nalo, kushughulika nalo, apate kitu ambacho akiwaambia watu kwamba Ufalme wa Mungu, yani muonekano wake ni kama hivi. Alikosa miongoni mwa vitu vyote ambavyo Yesu hakufaulu kupata cha kulinganishia ni kitu cha kufananisha na ufalme wa Mungu jinsi ulivyo. Dunia nzima hakukuwa hata na familia moja ambayo Yesu angeitumia kama mfano, wala hakukuwa na serikali hata moja ambayo Yesu angeitumia kama mfano kuwaelekeza wakazi wa dunia kwamba ufalme wa Mungu mkitaka kuuelewa, angalieni kama familia ya bwana fulani wanavyoishi. Wala kwenye manabii kule nyuma waliopita hakukuwa hata na mmoja aliyepita ambaye Yesu angeweza kuonyesha kwamba ufalme wa Mungu mkitaka kuuelewa raia zake jinsi walivyo, angalieni kama nabii fulani tabia yake. Hakukuwa na huyo. Kwa hiyo hakuna nabii aliyepita hata amefanya vizuri kiasi gani kama ambavyo sisi tunawaelewa, ambaye alikuwa ana picha na taswira yani mfano uhalisia kamili wa tabia ya wakazi wa ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Sasa Yesu anasema hivi, ni kama nini?
Asema
Anasema
tuulinganishe na nini ufalme wa Mungu?
Tulinganishe na nini ufalme wa Mungu?
Au tuutie katika mfano gani?
Au tuutie katika mfano gani?
Ni kama punje ya haradali ambayo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini kisha kupandwa hukua ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadiri walivyoweza kulisikia. Wala pasipo mfano hakusema nao, lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha.
Sawa, fungu la 30 hapo tumefika.
33.
Tumepita hapo. Marko 9 fungu la kwanza.
Marko 9 fungu la kwanza.
Ndiyo.
Asema
Akasema,
akawaambia, amin nawaambia,
akawaambia, amini nawaambia, hii ni kweli, ni hakika ninachowaambia.
pana watu katika hawa wasimamao hapa
Kuna watu miongoni mwa pale Yesu anahubiri kulikuwa watu wako. Anasema kuna watu katika hawa wanaosimama hapa, kuna watu
ambao hawataonja mauti kabisa,
ambao hawatakufa, yani hawatakufa.
hata watakapouona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu.
Yani ufalme wa Mungu utawatangulia kabla hawajakufa. Yani watauona, yani maisha yao wakiwa bado wanaishi, ufalme wa Mungu wangeuona umefanyaje?
Kuja kwa nguvu.
Umekuja kwa nguvu. Kwa hiyo ni kweli Yesu anachozungumza haukuwepo, ila anawahakikishia hawa tulioko hapa miongoni mwenu hamtakufa, mtauona ufalme wa Mungu ukifanyaje?
Kicha kwa nguvu.
Umekuja. Saa hiyo wako wapi?
Hata wajauona
Huo wakati mwingine najiuliza swali, Yesu anasema hivi, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, si ndio hivyo? Sawa? Na jaribu kujiuliza swali kwamba mtu anayekuambia enendeni ulimwenguni mote, nenda ulimwenguni, anayekuambia nenda ulimwenguni, saa hiyo wewe uko wapi?
nje ya ulimwengu.
Maana uwezo ukaniambia kwamba ingia ndani wakati niko ndani, au kwamba nenda nje, uwezo ukaniambia nenda nje, yani wakati huo huo niko nje. Sasa nitakuwa nje wapi tena? Kwa lazima tuwe tunaelewa semi za maandiko. Ndio maana hapa unakuta migogoro iko mingi, tunashindwa kuelewa. Hasa kwa hiyo akina mama wahubiri, Yesu aliwaambia wote nendeni. Ndio, enendeni wapi sasa? Mpaka watoto wanaambiwa enendeni. Sasa ni wapi anakuambia enendeni? Ni kanisani. Kanisa ndio ulimwengu. Kwa tusipoelewa migogoro ya maandiko inakuwa mingi, lakini ni kwa sababu sisi ni yale makosa ambayo yametangulia kwenye nini? Kwenye akili. Si akili zetu ni giza, mwalimu alikuwa anatuambia hapo usiku, si ndio hivyo?
Kwa hiyo tunafasiri maandiko, hata Mungu akiongea tunamfasiri, yani tunachukua tunaweka katika mzani wa shetani, ndio tunamuona nani?
Mungu.
Kwa hiyo miwani ya kumtazamia Mungu tulio nayo sio Mungu aliyetupatia. Yaani tumepewa miwani na mtu mwingine alafu tumtazame nani? Mungu. Alafu mtu huyu ana uadui na Mungu, atakupa miwani inayoonyesha uzuri. Sasa ndio tunavaaga alafu tunachungulia. Tukija kuangalia tunachokutana nacho kwa kweli akiwezi kuwa na ladha nzuri, ili tuache kuendelea kumtafuta. Akawaambia, amini nawaambia, pana watu katika hao wasimamao hapa ambao hawataonja mauti. Hiyo ni sawa. Kwa hiyo mwana wa Mungu kuna kitu alihangaika sana kukipata ambacho hakupata mfano wa kufananisha, na hicho ni kimoja tu, ufalme wa nani?
Mungu.
Ufalme wa Mungu. Vingine alifaulu. Naomba nipate hapa kitabu cha Luka 13 fungu la 17 hadi la 20.
Kitabu cha Luka 13 fungu la 17 imeandikwa, aliposema haya wakatahayari wote walioshindana naye, mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye. Kisha akasema, ufalme wa Mungu umefanana na nini?
Ufalme wa Mungu, Yesu anahangaika hapo kuangalia dunia nzima, wakati huo anazungusha macho, labda familia ya Bwana Cyprian pale itakuwa labda ina unafuu, talinganisha na wao wakajifunze pale. Hamna.
Nami ni ufananishe na nini?
Nami ni ufananishe na nini?
Umefanana na punje ya haradali.
Akaishia hapo hapo tu. Umefanana na punje ya nini?
Ya haradali aliyoitoa mtu akaitupa katika shamba lake, ikamea, ikawa mti, ndege wa angani wakakaa katika matawi yake.
Okay. Kwa hiyo ni nani aliyekuwa naye punje hiyo ya ufalme wa Mungu?
Ni Kristo mwana wa Adamu.
Kwa sasa Yesu yuko duniani, anayo mbegu ya ufalme wa Mungu, lakini yuko kwenye dunia ambayo hakuna kitu cha kufanana nayo. Kwa ni namna gani atawafanya hawa waweze kuelewa? Hakuna namna. Kwa sababu ni yeye tu anayo, wao hawajui wala hawajawahi kuiona. Kwa hiyo anachowapa mfano tu, yani ataipanda hilo mbegu, baadaye wataiona, ijapo itaanza kidogo, lakini baadaye itajaa. Sasa lakini utakuwaje ufalme? Mtauelewa siku ukiwa umefanyaje? Hawa bwana walitoka Songea mwaka jana, wakaja na mbegu kule, akaniletea ndugu yangu Lamek, nikaziangalia hizi, kwa kweli sijawahi kuziona. Nikamuuliza hizi mbegu ni za mti gani? Akaniambia inaitwa matunda, yanaitwa matunda yake yanaitwa matunda Mungu.
Matunda Mungu.
Matunda Mungu. Tunda gani haya yenyewe mimi sijawahi kusikia hata. Yaani hata kusikia tu hilo jina ndio siku hiyo ya kwanza. Sasa kuyaona ndio sijayaona kabisa. Kwa hiyo nikasema basi nitajitia bidii kuyapanda. Nikazichukua zile mbegu nikazitia kwenye kitaru nikapanda. Kwa kweli wala hazikuchelewa, ziko zimechanuka nyingi. Lakini niliposema ngoja nikang'oe nikapandikize bado changa, nimewahi hapa sasa. Nilipong'oa nilikuta mzizi, yani kuanzia kwenye hapa kutoka ardhini kwenda chini, mzizi ni mrefu kuliko umbo lililoko juu. Umeshaelewa hapo? Yaani bado kako kahivi, ila mzizi wake, urefu wa mzizi kwenda chini ni mrefu zaidi kuliko urefu wa shina kuja hivi.
Washina.
Sasa nikasema hii ni kazi. Kwa hiyo inabidi uchimbe zaidi uutoe. Sasa bahati nzuri nimekuja huku, ndio nikaona matunda yamekuja pale, yanafanana kama maepo, sio maepo. Nikauliza, itakuwa ndio matunda Mungu yenyewe haya? Maana ndio sijawahi kuyaona. Akasema kweli ni yenyewe. Sawa sawa. Kwa hiyo ukiwa na mbegu bado huwezi kuelewa namna ambavyo matunda yalivyo. Ni kweli.
Ndio.
Sasa kwa kuwa Yesu mbegu alikuwa nayo, anawaambia mbegu ya ufalme wa Mungu ni yeye alikuwa nayo, angepanda hiyo mbegu wangeelewa wakati ambapo ingezaa nini?
Matunda.
Ingezaa matunda yake, ingechanua. Wao kama ndege bila shaka wangeenda kukaa hapo. Kwa hiyo Yesu anahangaika sana kwenye kupata kufananisha ufalme wa Mungu. Sasa kabla tujaenda hapo, Hichi kitu kinachoitwa ufalme tumeshaona kabisa, kama tutajipa na uhakika kidogo, asilimia kama 70 tunaweza kuwa tunaanza kuamini kwamba ni kweli au kuwepo katika Israeli. Ufalme huu wa Mungu, ufalme huu wa Mungu kwa jina lingi, ufalme sawa. Hii sasa nimeongeza hiyo. Hamna. Ufalme kwa lugha nyingine unaweza kukaita nini tena kwa lugha nyingine? Ufalme, utawala. Utawala. Kwa lugha nyingine utawala tena unaweza ukaita nini?
Mamlaka.
Mamlaka. Kwa lugha nyingine tena kunaweza kuwa na jina lingine la kuita hii.
Serikali.
Ni kweli hiyo itaingia kufanana hizi? Serikali na ufalme ni sawa?
Ndio.
Ni kitu kile kile. Tofauti ni nini? Na Tanzania kuna utawala. Eti? Tusiende huko mbali. Nyumbani kuna utawala. Kwenye familia kuna serikali.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye familia serikali ipo?
Ndio.
Eti? Kwa hiyo serikali na utawala vinakaa pamoja?
Ndio.
Au ni kitu kile kile? Eh? Nini maana ya serikali? Sawa sawa. Kitabu cha PP tu ukurasa nafikiri ya Kiingereza itakuwa ni 49, ila ya Kiswahili inaweza kuwa 19 kama sijakosea. Sasa ya mambo, kumbe sisi ndio wanasheria, unajua. Na wanasheria wetu ni mgumu. Sisi ni wanasheria wa serikali ya mbinguni. So unasikia kule mahakamani mwanasheria wa serikali na hata kuna mwanasheria mkuu, si ndio hivyo? Sasa sisi ni wanasheria na Yesu ndiye mwanasheria mkuu. Kwa hiyo miongoni mwa watu natakiwa wajue kufasiri sheria, sisi ndio wa kwanza. Yaani kwenye dunia hii akitokea mtu ametuzidi, yeyote akakuzidi akanizidi mimi, kuna uzembe mimi tu ndio nimefanya. Ni mimi tu ndio sijawa. Kwenye hii ya Kiswahili niliyo nayo ukurasa wa 19, ila ya Kiingereza ukurasa wa 49.
Ndio.
Kuna aya inasema hivi, Mungu alimuweka mwanadamu. Inaanza hivyo.
Ndio.
Mmeipata? Karibu.
Kwenye zile za association za UPH, zile za sehemu ya kwanza na ya pili ni ukurasa wa 35.
Aha.
Sehemu ya kwanza.
Sawa, sasa soma hapo.
Sawa. Ni sura ya pili, uumbaji. Ndio, sura ya pili inasema uumbaji, na ni aya ya kwanza ya ukurasa wa 21. Inasema hivi: Mungu alimuweka mwanadamu kuwa chini ya sheria kama hali ya ulazima wa kuwepo kwake. Alikuwa sehemu ya serikali ya mbinguni na hapawezi kuwepo na serikali bila sheria.
Habari saizi. Haya, sasa kuna tofauti gani kati ya serikali na sheria?
Ufalme na serikali.
Haya, Mungu alimweka mwanadamu kuwa chini ya nini?
Na sheria.
Kuwa chini ya sheria kama ulazima, ili yeye aendelee kuishi, ili yeye awepo. Yaani uwepo wake. Unajua, kumbukeni asubuhi ile jana tuliangalia kwamba ili Israeli waimiliki ile nchi ni nini ambacho walikuwa wanategemea wawe nacho.
Amri zile alizoambiwa zishikeni basi.
Wakati Mungu anawaambia kule, Musa anawaambia kwenye Kumbukumbu la Torati, tazameni nimewafundisha nini? Amri na hukumu, zishikeni basi mpate kuzitenda ili mpate kuimiliki nchi atakayowapa Bwana Mungu.
Amri. We.
Na Mungu akamwambia mfalme yule kijana wa Daudi, kama mkienda na kushika amri zangu na hukumu zangu, Sawa? Nitafanya Israeli kuwa tunu na nini na nini. Lakini kama mkienda kinyume, Israeli watakuwa kama neno la tusi. Nchi hii atawatawanya mbali na ile nchi. Si ni kweli? Kwa ulazima wa wao kumiliki kuweko katika ile eneo ilikuwa inategemea nini?
Utii wa sheria.
Haya, ulazima wa wale wa kwanza kuwepo katika Edeni, kuwepo katika dunia hii, Mungu kwa mujibu wa andiko hiyo ulikuwa unategemea nini? Na kwa hiyo ili ufalme wa Mungu uwepo au serikali ya Mungu ili iwepo inategemea nini? Kwa msingi wa uwepo wa ufalme wa Mungu kuonyesha Mungu anatawala hapo mahali unategemea kiwepo nini?
Sheria ya Mungu.
Sheria ya Mungu. Kama sheria ya Mungu iko mahala hapo inaheshimiwa, kule ndani kule wanaimba Mungu atukuzwe, na hapa kwenye sebule ya mtu fulani wanaimba Mungu. Kwa hiyo sio lazima kwamba muonekano wetu wa nje na matendo yetu ya nje yanawakilisha Mungu kuwepo ndani. Wakati kamkutano kadogo kenye wavuvi wa samaki kako pale sebule ya mtu fulani, ndio kana Mungu. Lile ni mkutano likubwa lenye fahari kwa nje, ndio una nani? Una shetani. Habari ya sasa. Kwa hiyo tukaona kwamba hali ikiwa hivyo, Yesu anapowamega kawaweka kwenye kanisa la sebuleni, kanisa ambalo liko nyumbani kwa mtu fulani, ndio Yesu amewaacha wanasali hapo. Na Yesu atarudi atalikuta kanisa lake hapo. Habari sasa. Mvua ya masika itakayokuja kwenye kilio kikuu italikuta kanisa la Yesu liko pale, kama vile ile ilivyolikuta kanisa la Yesu liko pale. Sasa tukaona namna ambavyo Mungu alikuwa ameandaa harakati nzuri sana kuwafanya Waisraeli wa leo wawe tunu kwa mataifa. Alikuwa amewaletea ujumbe mwaka 1888. Ujumbe huu ulipokataliwa, Mungu aliurejesha akabaki nao. Haukupata nafasi ya kuingia mwaka 1888. Kwa hiyo tangia 1888 kanisa hilo lilitakiwa liwe na ujumbe wa kuhubiri ambao halina mpaka leo. Kwa linahubiri kitu ambacho hawakutakiwa kuhubiri, ndio tuko tunahubiri. Lakini tulichotakiwa kuwa ndio tunakihubiri hatuna, kwa sababu tulikikataa kule. Sasa Mungu atakileta mara ya pili, lakini atatumia kanuni tofauti. Hilo jambo tulisoma. Kanuni iliyozoeleka siku zote ni kupitia ndugu wazoefu, sawa sawa, ya kuleta nuru kanisani, wakae wachunguze. Hiyo ndio kanuni Mungu alitumia 1888, akarudia mwaka uliofuata 1889, na akarudia mara ya tatu. Zote mbili walikataa, zote tatu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Mungu sio mjinga, anajua akifanya jambo lile lile kila siku utapata matokeo yale yale. Safari hii Mungu akazungumza, hatatumia njia hiyo. Ujumbe utakuja kwa njia isiyozoeleka, lakini sio dhambi kwa Mungu kuleta ujumbe katika njia ambayo haijazoeleka. Hiyo nabii ameongea. Hayo mambo tuliangalia jana. Kwa hiyo tukaelewa ya kwamba tuna vitu tunakoenda mbele hatujui ni lini, huenda tukaanza tukakutana na watu wanafundisha nuru hiyo iliyokataliwa huko nyuma, ambayo kwetu tutakaposikiliza itakuwa tofauti na mawazo tunavyoelewa. Lakini nabii anasema utakuwa ni ujumbe yakinifu ulionyooka. Yaani kama ni ushahidi kwenye maandiko, yani ndio haujawahi kuona fundisho lenye ushahidi kama huo, lakini utakuwa kinyume na fahamu. Ila ukipima kwenye maandiko hakuna mahala pana tofautiana. Kwa hiyo mbeleni tunapokwenda kama Waadventista, iko siku tutakutana na kitu hicho. Sijui inaweza ikawa ni lini au ikawa ni leo, mimi siwezi kugarantii, lakini hayo ni maneno Mungu ambayo amesema. Sasa muktadha huo sisi tunaomba tuvuke, alafu kama Bwana akitujalia tutakuwa na kitu kingine sasa.
Kitu hiki tutakachokuwa nacho, tutajifunza kitu hapa kinaitwa hivi. Hii inataka kukatalia hapa. Imeshakatalia sehemu inataka. Tutakuwa na kitu kinaitwa hivi. Tumeanzia hapa. Tuanzie hii kidogo. Tutakuwa na kitu kinaitwa hivi. Haya. Tutakuwa kina kitu kinaitwa hivi. Sasa unajua yote tutakayojifunza yote yako ndani ya hiki kitu kinaitwa hivi. Hata hema takatifu iko ndani ya kitu kinaitwa hivi. Na hata hema takatifu ikawekwa ni kwa sababu tulishindwa kuelewa hii, ndio Mungu akaleta hiyo. Au wala kwa mpango wa Mungu, ni kwa sababu ya ugumu wetu kuelewa hii. Ndio Mungu akatuwekea hema ili atufundishe kupitia nini? Kupitia hivyo vitu. Ni sawa na anavyosema kafara na dhabihu kufanyaje? Kutaka. Sasa nani alitaka kama Mungu hakutaka? Si Mungu alitaka tu tunachinja ile mabeberu tunaweka tunasongeza. Ni sisi ndio tulitaka. Tulimlazimu Mungu afanye hivyo. Kwa kama tungekuwa hatujataka Mungu hajafanya. Kwa hata ile hema hiyo ni sisi tulitaka. Ila kama tungeelewa hii, Mungu hakuwa na sababu ya kuleta hii. Sasa ni vigumu leo hatuwezi kujifariji hivi tutaelewa Mungu sasa leo bila hiyo. Si kwa sababu tulishashindwa zeti. Ndio ikaja ili tusaidie. Sasa leo tena ni vigumu kumuelewa Mungu bila kwenda hapo. Hatujawa na akili mpya ambayo imekuja. Ni ile ile, tena hii imechoka zaidi kuliko ile ya wale wenzetu. Kwa hiyo tutajifunza ufalme wa Mungu. Kwenye ufalme wa Mungu hapo tutaangalia vitu kama Bwana akitujalia. Kipi ambacho kinafanya ufalme wa Mungu uwe ufalme wa Mungu? Habari sasa. Yaani ili uwe ufalme wa Mungu ni kitu gani ambacho lazima kiwepo ili kuwe na ufalme wa Mungu? Na kama hicho kitu hakipo hata ungefanyaje hapo hakuna ufalme wa Mungu.
Katiba.
Hicho tutakiangalia. Ni kitu gani? Bila hicho basi hatuna ufalme wa Mungu. Lakini jambo la lingine tutakaloangalia ni eneo la ufalme wa Mungu. Hakuna ufalme ambao hauna jiografia. Si ni kweli? Haiwezekani unakuwa mfalme alafu hakuna mahali unatawala ambapo mipaka yako inaishia. Hayo ni ngumu apapo. Kwa hiyo tutaangalia eneo la ufalme wa Mungu. Alafu wakazi kwenye huo ufalme wa Mungu, raia namna gani wanajipatia uraia katika ufalme wa Mungu.
Yaani raia.
Hilo ni jambo ambalo lingine tutaangalia. Sasa katika ufalme wa Mungu tutaangalia tena vitu ambavyo ni hatari kabisa kuvisikia tu au kuvitaja kwamba vinapatikana ndani ya ufalme wa nani. Kwa hiyo ambavyo kimsingi tutakapokuwa tukiviangalia kila mmoja atakuwa anaviona. Viko vingine vya ndani ambavyo kimsingi hatujawahi kujua kwamba haviko ndani ya ufalme wa Mungu, ila huenda tukaviona sisi tuko navyo, tunavimiliki na kila mara tunavifanyia na tukidhani kwamba ni vya nani hivyo, ni vya Mungu, tunamfanyia kazi Mungu na tuko upande wa Mungu.
Inamaanisha vihatarishi vya ufalme wa Mungu.
Zinaweza kuwa zana, zinaweza kuwa zana za kushikika au zisizoshikika, ishara za muonekano au sauti, yani ambayo sauti hiyo ya hivyo kusikika kwenye ufalme wa Mungu, yani hakipo kitu cha namna hiyo, inaweza vikawepo, au zana fulani zinazoweza kushikika ambazo kimsingi hutaweza kuzikuta ndani ya ufalme wa Mungu, hazimo. Sasa hapo itatusaidia kuona, hapo tunaweza tukaelewa kwamba tunaishi kwenye dunia yenye iliyopatwa na kitu gani kimsingi, kama tutaingia hapo.
Kama Bwana atakavyotuongoza, basi mimi ni wakaribishe tuweze kuendelea na somo letu. Kitabu cha Marko sura ya kwanza. Marko sura ya kwanza, mtu akipata, hebu tunaweza kuanzia fungu la 13 lakini twende mpaka 15.
Imeandikwa, akawako huko jangwani siku 40,
Akawako huko jangwani siku 40.
hali akijaribiwa na Shetani.
Ndiyo.
Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu, na malaika walikuwa wakimhudumia.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Yesu akaenda Galilaya akiihubiri habari njema ya Mungu,
alienda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu. Yaani alihubiri habari inayopatikana kwenye nini? Inayotoka hapa kwenye huu ufalme.
akisema,
Akisemaje?
wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia.
Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umefanyaje?
Umekaribia.
Umekaribia.
Tubuni na kuiamini Injili.
Simama hapo, simama hapo kwanza. Sasa kwa mfano hawa wageni waliokuja sasa hivi, sawa? Tungewaona wako pale, alafu tukawa na uhakika wanakuja huku. Sawa, mtu akatuuliza, kina fulani wamefika huko? Tungeweza kusema hivi, hawajafika lakini wamefanyaje?
Umekaribia.
Wamekaribia. Haya, kitu kilichokaribia, kinachokaribia au kilichokaribia huwa kiko mara hiyo au hakipo?
Kimsingi hakipo
Hakipo, ila kinakuja. Kwa hiyo wakati Yesu yuko duniani akihubiri, ufalme wa Mungu haukuwepo duniani.
au kuwepo ndio
Lakini kulikuwa na watu kama taifa wanaojitangaza wao ni taifa la nani?
la Mungu.
Na kama ungalikuwako duniani, kama ulikuwapo, basi Yesu itakuwa alidanganya au sisi hatumuelewi. Au huenda tafsiri yetu ya kuelewa ufalme wa Mungu na ya Yesu ziko mbili tofauti. Sasa tujaribu kujitia ujasiri kumwamini Yesu anapotuambia kwamba ufalme wa Mungu ulikuwa ndio umekaribia, haukuwepo. Kwa kama wale wenzetu walikuwa wanajivuna kama Wasabato, si walikuwa nao wanasali Jumamosi eti? Na huenda walikuwa wanatunza Sabato kuliko mimi na wewe, si ndio? Kama hadi kutema mate walikuwa wanakazia hiyo, wewe unataka unakazia. Mimi na wewe kweli tunaikazia. Wale kimsingi kama ni utunzaji huo, wanaweza kuwa wanatuzidi mpaka leo hatujafikia max za kuwazidi wao. Kwa hiyo dhambi yetu inaweza kuwa kubwa wao. Nafuu wao walitunza mpaka wakapitiliza. Ila sisi tuko chini ya kiwango. Ni nani hapo amefanya bidii?
Huyo anayepitiliza.
Ni yeye aliyepitiliza sasa. Haya. Sasa Yesu akasema ufalme wa Mungu umekaribia. Hilo ndiyo ilikuwa ubiri la Yesu. Hakuwa na ubiri. Kiini cha ubiri, ujumbe wote wa Yesu ni sentensi hiyo, ufalme wa Mungu umefanyaje?
Umekaribia.
Hata anapowatrain wanafunzi akiwafundisha kuwatuma kwenda kuhubiri, ni hiyo. Anawapa kazi ya kuhubiri, ujumbe aliyowapa. Achana maelekezo mengine, si msiwe na viatu vingi, sijui majoo mangapi, sijui ya nini, wala hiyo sijawapa mfuko wa fedha. Hiyo sio ujumbe, ni maandalizi ya kwenda kupeleka huo ujumbe. Lakini kiini cha ujumbe aliyowapa, hubirini mkisema,
Ufalme wa Mungu umekaribia.
hata kama wakikataa kunguteni mavumbi, mkimaliza kunguta muambie mmekataa, lakini mjue
Ufalme wa Mungu umekaribia.
hawakuwa na ubiri zaidi ya hapo mitume. Luka sura ile ya 10, Luka sura ile ya 10 aya ya pili tutaenda mpaka 11. Utasoma hiyo aya ya pili mpaka ile ya 11.
Imeandikwa, akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Ndiyo. Akawaambia, ufalme huu wa Mungu kumbe ungepata raia wengi, si ndio hivyo, wa kuingia ambao ulikuwa unakuja, yani abiria wa kuingia walikuwa wako wengi, lakini sasa wa kuwakusanya kwamba njooni muingie kwenye ufalme ndio ambao walikuwa ni wachache.
Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Ndio.
Enendeni, angalieni na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimuamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu.
Hao sasa ni waliotumwa sasa. Yaani wanapelekwa majaribioni kuona kama kweli hii kazi yani wameielewa. Aha.
Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la hayumo, amani yenu itarudi kwenu.
Aha. Aha.
Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake.
Aha. Aha.
Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii.
Aha.
Na mji wowote mtakaouingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni, ufalme wa Mungu umekaribia.
Aha. Hiyo ya kuambia ujumbe kiini ni nini?
Ufalme wa Mungu
Sio waambieni ufalme wa Mungu upo. Waambieni ufalme wa Mungu umefanyaje?
umekaribia.
Sasa tukubaliane. Katika Israeli ufalme wa Mungu haukuwepo. Kwa hiyo kama ufalme wa Mungu haukuwepo, ufalme wa nani ulikuwa hapo? Walikuwa wanaelewa. Sisi hapa tunaweza kuwa kumbe tuko hivi na magombo yote tuko chini ya ufalme wa nani? Sasa tumwamini nani? Maana huyo ndiye njia na kweli. Kama yeye anaongea hivyo, mimi na wewe tutaamini nini zaidi ya sentensi hiyo? Tuseme kama tunaweza tuingoe hiyo, alafu tuweke utaalamu wetu. Hiyo hayo yenyewe tunayo mengi. Wale wa kwenye vijiwe vya kahawa huwa wana document pale wanasomaga.
Wana
Huwa wana document zozote pale wanasoma. Zaidi ya kikombe ka kahawa na birika. Lakini uliwahi kukuta mazungumzo yamekauka? Kwa hata hapa tukisema tuweke hii pembeni tuanze kufafanua kwa kujaza ya kwetu, kipindi kitatosha hichi. Tuko nayo mengi. Lakini sasa yale hayatatusaidia. Ni mpaka tumekubali sisi kusalimisha akili zetu kwenye huyu anayezungumza, tuamini kwamba anachosema ni hakika. Sisi ni kuendana naye kimya kimya. Hata ikishindikana kuelewa hapo, ukirudi kule endelea kumuuliza. Yaani una maana gani? Tufafanulie mfano wa yale magugu. Sisi ndio hiyo. Sentensi za Yesu ni ngumu kuzielewa. Kuna wakati mpaka lazima urudi kule umuulize, nifafanulie mfano wa yale magugu. Mimi sijafanyaje?
Sielewa.
Kama wanafunzi hawajaelewa usemi huo wa kwenye mkutano kule, utafikiri walikuwa wanaweza kuelewa kirahisi. Ajali lazima inakuwako. Kwa hiyo tunapokea hicho kwamba ufalme wa Mungu haukuwapo katika Israeli. Mimi mwenzenu nimeanza kupiga hatua kuamini hivyo kwamba Yesu anachozungumza hawezi kudanganya. Huo ni ukweli, hakukuwa na ufalme wa Mungu katika Israeli. Kwa nini? Safari tulio nayo bado tunaendelea.
Tulikuwa tujamaliza fungu la 11.
Hatujamaliza 11, sawa?
Tumekomea la 9, bado la 10 na la 11. La 10 linasema, na mji wowote mtakao uingia nao hawawakaribishi, tokeni humo, nanyi mkipita katika njia zake semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yetu tunayakung'uta juu yenu. Lakini jueni hili ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia.
Hiyo tu ndio walikuwa na kazi hapo wanafunzi. Sasa kitabu cha Yohana, tufungue kitabu cha Yohana. Yohana 18:36.
Yohana 18 fungu la 36.
Ndio.
Imeandikwa, Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu.
Yesu akajibu. Yesu akajibu akawaambiaje? Ufalme wangu si wa nini? Si wa ulimwengu huu. Aha.
Kama ufalme wangu ungelikuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi.
Okay.
Lakini ufalme wangu sio wa hapa.
Sawa. Kwa hiyo sifa ambayo inafanya ufalme wake usiwe wa ulimwengu huu, Yesu amebainisha hapo chini. Ufalme wa ulimwengu una mapigano ndani. Habari sasa. Haya, ufalme wa Mungu Yesu anaonyesha uko tofauti na falme za dunia. Sasa anaongea pale na watu ambao bado hawajaelewa kanuni za ufalme wa nani? Wa Mungu. Na kama utashuka hapo chini utaona bwana mmoja hapo yuko tayari na panga, yeye amelitunza kwa sababu alishaambiwa sentensi kule, aliye na joo mbili auze akanunue nini? Upanga mmoja, si ni kweli? Haya, Yesu alikuwa amemuelewa huyu, hajamuelewa, si ni kweli? Si ni kweli? Hivi kweli Yesu alikuja kuelewa eneo la tukio kwamba Petro hakumuelewa?
Alikuwa ameshaelewa awali.
Tangu ameongea anajua Petro hajaelewa. Kwa hiyo Petro anaishi katika ufalme wa nani kwenye uelewa huo? Kwenye ufalme wa Shetani. Lakini Yesu yuko kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu. Lakini anataka atumie utaratibu wa ufalme wa dunia kupigana ndani ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Yesu akamwambia, mambo hayo hivyo katika ufalme wa Mungu. Haiko hivyo, hatutumii zana kama hizo. Ni baadaye sana ndio wanakuja kuelewa, akatuandikia vita yetu sio ya damu na nini.
Nyama.
Kwani sisi hapa tukisikia kwamba mtu ameua mwenzake, tunaye humu kanisani, tunasali naye hapa, tunampa uzee wa kanisa. Tukisikia mtu amekata mwingine ajambia pale, utumbo umemwagika na jambo hilo, anaona raha tu, ni maisha, anamtukuza Mungu kwa hilo. Sisi hapa tunamtuma kwenda kuhubiri. Yaani kwenye kanisa lenu kule unakotoka. Hapa tumekutana sisi ni wa mataifa. Tunatafuta nuru. Sawa? Kwa hiyo hatuna kanisa tunaweza kuwasema hivyo. Hapa tulipo, si ndio? Maana si ndio? Tuko tunatafuta nuru, si ndio? Tuko hapa Mungu anatutafuta. Sasa kule kwenye kanisa ambao unaamini imani moja kule. Nyie huko mkisikia mtu amemchoma mwenzake jambia, matumbo yakamwagika, alafu anajisikia faraja kwa hilo, anamtukuza Mungu. Huyo anakuwa mshirika mwenzenu.
Hapana.
Haya, kwenye Israeli pale walikuwa wana mapanga ya kufanyia hivyo. Wakati wanaingia nchi ya Kanani waliingia ukiwa na amri ya sita. Eti.
Walikuwa nayo lakini hawakuijali.
Sawa, walikuwa nayo lakini hawakufanyaje? Hawakuijali. Hilo jibu ni zuri. Kwa hiyo Yesu anakataza Petro hatua hiyo, hata sijui tunaweza kusoma hilo fungu au tunalielewa. Alipotaka kutumia zana ya kupambana kwa kutumia zana ambayo ni ya kumwaga damu kimwili, Yesu hakumkubalia. Ndio hapo anakandamiza na hiyo sentensi, ufalme wangu sio wa nini? Sio kwamba hiyo kazi ingelikuwa ngumu, ningeweza kumuomba Baba akanishushia kikosi cha malaika. Hii ingekuwa ni mapema tu, wala isingekuwa na shida. Lakini kanuni tunazotumia sisi kupigania kwenye ufalme wetu sio hizo. Kwa hiyo unapoondoka kwenda mbinguni siku moja, tusiwe na zana kwenye akili kwamba tutakuta kule kuna ile wanatunzaga bunduki inaitwa nini ile?
Amala.
Bohari.
Amala.
Amara.
Ni jala la silaha. Arsenal.
Arsenal, tutakutana kule na Arsenal iko ya kutunzia nini?
Ya kutunzia silaha. Hakuna, hatutakuta. Sijajua baadaye kama visu vya kumenyea tutakuta. Kuja tuendelee. Kitabu cha Marko sura ile ya 4. Tutakwenda kuanzia fungu la, hebu tuanzie 25 mpaka 30.
Marko sura ya 4 fungu la 25 imeandikwa, kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. 26 Akasema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi,
Akasema, ufalme wa Mungu ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi.
akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua, asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika.
Sawa.
Akasema, tuulinganishe na nini ufalme wa Mungu?
Hapo ndio kuna swali ambalo Yesu alihangaika nalo, kushughulika nalo, apate kitu ambacho akiwaambia watu kwamba ufalme wa Mungu, yani muonekano wake ni kama hivi. Alikosa miongoni mwa vitu vyote ambavyo Yesu hakufaulu kupata cha kulinganishia ni kitu cha kufananisha na ufalme wa Mungu jinsi ulivyo. Dunia nzima hakukuwa hata na familia moja ambayo Yesu angeitumia kama mfano, wala hakukuwa na serikali hata moja ambayo Yesu angeitumia kama mfano kuwaelekeza wakazi wa dunia kwamba ufalme wa Mungu mkitaka kuuelewa, angalieni kama familia bwana fulani wanavyoishi. Wala kwenye manabii kule nyuma waliopita hakukuwa hata na mmoja aliyepita ambaye Yesu angeweza kuonyesha kwamba ufalme wa Mungu mkitaka kuuelewa raia zake jinsi walivyo, angalieni kama nabii fulani tabia yake. Hakukuwa na huyo. Kwa hiyo hakuna nabii aliyepita hata amefanya vizuri kiasi gani kama ambavyo sisi tunawaelewa, ambaye alikuwa ana picha na taswira yani mfano uhalisia kamili wa tabia ya wakazi wa ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Sasa Yesu anasema hivi, ni kama nini?
Asema,
Anasema
tuulinganishe na nini ufalme wa Mungu?
Tulinganishe na nini ufalme wa Mungu?
Au tuutie katika mfano gani?
Au tuutie katika mfano gani?
Ni kama punje ya haradali ambayo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini kisha kupandwa hukua ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweze kukaa chini ya uvuli wake.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadiri walivyoweza kulisikia. Wala pasipo mfano hakusema nao, lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha.
Sawa. Fungu la 30 hapo tumefika.
33.
Tumepita hapo. Marko 9 fungu la kwanza.
Marko 9 fungu la kwanza.
Ndiyo.
Sema,
Akasema,
akawaambia, amin nawaambia,
akawaambia, amini nawaambia, hii ni kweli, ni hakika ninachowaambia.
Pana watu katika hawa wasimamao hapa
Kuna watu miongoni mwa pale Yesu anahubiri kulikuwa watu wako. Anasema kuna watu katika hawa wanaosimama hapa, kuna watu
ambao hawataonja mauti kabisa,
ambao hawatakufa, yani hawatakufa.
hata watakapouona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu.
Yani ufalme wa Mungu utawatangulia kabla wajakufa. Yani watauona, yani maisha yao wakiwa bado wanaishi, ufalme wa Mungu wangeuona umefanyaje?
Kuja kwa nguvu.
Umekuja kwa nguvu. Kwa hiyo ni kweli Yesu anachozungumza haukuwepo, ila anawahakikishia hawa tulioko hapa miongoni mwenu hamtakufa, mtauona ufalme wa Mungu ukifanyaje?
Kuja kwa nguvu.
Umekuja. Sasa hiyo wako wapi?
Hata hawajauona
Wewe wakati mwingine najiuliza swali, Yesu anasema hivi, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, si ndivyo? Sawa? Na jaribu kujiuliza swali kwamba mtu anayekuambia enendeni ulimwenguni mote, nenda ulimwenguni, anayekuambia nenda ulimwenguni, saa hiyo wewe uko wapi?
nje ya ulimwengu.
Maana uwezo ukaniambia kwamba ingia ndani wakati niko ndani, au kwamba nenda nje, uwezo ukaniambia nenda nje, yani wakati huo huo niko nje. Sasa nitakuwa nje wapi tena? Kwa lazima tuwe tunaelewa semi za maandiko. Ndio maana hapa unakuta migogoro iko mingi, tunashindwa kuelewa. Hasa kwa hiyo akina mama wahubiri, Yesu aliwaambia wote nendeni. Ndio, nendeni wapi sasa? Mpaka watoto wanaambiwa nendeni. Sasa ni wapi anapowaambia nendeni? Ni kanisani. Kanisa ndio ulimwengu. Kwa tusipoelewa migogoro ya maandiko inakuwa mingi, lakini ni kwa sababu sisi ni yale makosa ambayo yametangulia kwenye nini? Kwenye akili. Si akili zetu ni giza, mwalimu alikuwa anatuambia kwa usiku, si ndio hivyo? Kwa hiyo tunafasiri maandiko, hata Mungu akiongea tunamfasiri, yani tunachukua tunaweka katika mzani wa shetani, ndio tunamuona nani? Kwa hiyo miwani ya kumtazamia Mungu tulio nayo sio Mungu aliyetupatia. Yaani tumepewa miwani na mtu mwingine alafu tumtazame nani? Mungu. Alafu mtu huyu ana uadui na Mungu, atakupa miwani inayoonyesha uzuri. Sasa ndio tunavaaga alafu tunachungulia. Tukija kuangalia tunachokutana nacho kwa kweli akiwezi kuwa na ladha nzuri, ili tuache kuendelea kumtafuta. Akawaambia, amini nawaambia, pana watu katika hao wasimamao hapa ambao hawataonja mauti. Hiyo ni sawa. Kwa hiyo mwana wa Mungu kuna kitu alihangaika sana kukipata ambacho hakupata mfano wa kufananisha, na hicho ni kimoja tu, ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Vingine alifaulu. Naomba nipate hapa kitabu cha Luka 13 fungu la 17 hadi la 20.
Kitabu cha Luka 13 fungu la 17 imeandikwa, aliposema haya wakatahayari wote walioshindana naye, mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye. Kisha akasema, ufalme wa Mungu umefanana na nini?
Ufalme wa Mungu, Yesu anahangaika hapo kuangalia dunia nzima, wakati huo anazungusha macho, labda familia ya Bwana Cyprian pale itakuwa labda ina unafuu, talinganisha na wao wakajifunze pale.
Nami niufananishe na nini?
Nami ni ufananishe na nini?
Umefanana na punje ya
Akaishia hapo hapo tu. Umefanana na punje ya nini?
haradali aliyoitwaa mtu akaitupa katika shamba lake, ikamea, ikawa mti, ndege wa angani wakakaa katika matawi yake.
Okay. Kwa hiyo ni nani aliyekuwa naye punje hiyo ya ufalme wa Mungu?
Ni Kristo mwana wa Adamu.
Kwa sasa Yesu yuko duniani, anayo mbegu ya ufalme wa Mungu, lakini yuko kwenye dunia ambayo hakuna kitu cha kufanana nayo. Kwa ni namna gani atawafanya hawa waweze kuelewa? Hakuna namna.
Kwa sababu ni yeye tu anayo, wao hawajui wala hawajawahi kuiona. Kwa hiyo anachowapa mfano tu, yani ataipanda hilo mbegu, baadaye wataiona, ijapo itaanza kidogo, lakini baadaye itajaa. Sasa lakini utakuwaje ufalme? Mtauelewa siku ukiwa umefanyaje? Hawa bwana walitoka Songea mwaka jana, wakaja na mbegu kule, akaniletea ndugu yangu Lamek, nikaziangalia hizi, kwa kweli sijawahi kuziona. Nikamuuliza hizi mbegu ni za mti gani? Akaniambia inaitwa matunda, yanaitwa matunda yake yanaitwa matunda Mungu. Matunda Mungu. Tunda gani haya yenyewe mimi sijawahi kusikia hata. Yaani hata kusikia tu hilo jina ndio siku hiyo ya kwanza. Sasa kuyaona ndio sijayaona kabisa. Kwa hiyo nikasema basi nitajitia bidii kuyapanda. Nikazichukua zile mbegu nikazitia kwenye kitalu nikapanda. Kwa kweli wala hazikuchelewa, ziko zimechanuka nyingi. Lakini niliposema ngoja nikang'oe nikapandikize bado changa, nimewahi hapa sasa. Nilipong'oa nilikuta mzizi, yani kuanzia kwenye hapa kutoka ardhini kwenda chini, mzizi ni mrefu kuliko umbo lililoko juu. Umeshaelewa hapo? Yaani bado kako kaibi, ila mzizi wake, urefu wa mzizi kwenda chini ni mrefu zaidi kuliko urefu wa shina kuja hivi. Sasa nikasema hii ni kazi. Kwa hiyo inabidi uchimbe zaidi utoe. Sasa bahati nzuri nimekuja huku, ndio nikaona matunda yamekuja pale. Wala kama maepo sio maepo, nikauliza hii itakuwa ndio matunda Mungu yenyewe haya, maana ndio sijawahi kuyaona. Akasema kweli ni yenyewe. Sawa sawa. Kwa hiyo ukiwa na mbegu bado huwezi kuelewa namna ambavyo matunda yalivyo. Ni kweli?
Ndio.
Sasa kwa kuwa Yesu mbegu alikuwa nayo, anawaambia mbegu ya ufalme wa Mungu ni yeye alikuwa nayo, angepanda hiyo mbegu wangeelewa wakati ambapo ingezaa nini? Ingezaa matunda yake, ingechanua. Wao kama ndege bila shaka wangeenda kukaa hapo. Kwa hiyo Yesu anahangaika sana kwenye kupata kufananisha ufalme wa Mungu. Sasa kabla tujaenda hapo, hichi kitu kinachoitwa ufalme tumeshaona kabisa, kama tutajipa na uhakika kidogo, asilimia kama 70 tunaweza kuwa tunaanza kuamini kwamba ni kweli au kuwepo katika Israeli. Ufalme huu wa Mungu, ufalme huu wa Mungu kwa jina ufalme sawa. Hii sasa nimeongeza hivi. Ufalme kwa lugha nyingine unaweza ukaita nini tena kwa lugha nyingine? Ufalme, utawala. Utawala. Kwa lugha nyingine utawala tena unaweza ukaita nini?
Mamlaka.
Mamlaka. Kwa lugha nyingine tena kunaweza kuwa na jina lingine la kuita hii.
Serikali.
Ni kweli hiyo itaingia fanana hizi? Serikali na ufalme ni sawa?
Ndio.
Ni kitu kile kile. Tofauti ni nini? Na Tanzania kuna utawala. Tusiende huko mbali. Nyumbani kuna utawala. Kwenye familia kuna serikali.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye familia serikali ipo.
Ndio.
Kwa hiyo serikali na utawala vinakaa pamoja au ni kitu kile kile?
Ndio.
Nini maana ya serikali?
Nini maana ya serikali? Sawa sawa. Kitabu cha PP tu ukurasa nafikiri ya Kiingereza itakuwa ni 49, ila ya Kiswahili inaweza kuwa 19 kama sijakosea. Sasa ya mambo, kumbe sisi ndio wanasheria, unajua. Na wanasheria wetu ni mgumu. Sisi ni wanasheria wa serikali ya mbinguni. Tunasikia kule mahakamani mwanasheria wa serikali na hata kuna mwanasheria mkuu, si ndio hivyo? Sasa sisi ni wanasheria na Yesu ndiye mwanasheria mkuu. Kwa hiyo miongoni mwa watu tunatakiwa wajue kufasiri sheria, sisi ndio wa kwanza.
Yaani kwenye dunia hii akitokea mtu ametuzidi, yoyote akakuzidi akanizidi mimi, kuna uzembe mimi tu ndio nimefanya. Ni mimi tu ndio sijawa. Kwenye hii ya Kiswahili niliyo nayo ukurasa wa 19, ila ya Kiingereza ukurasa wa 49. Kuna aya inasema hivi, Mungu alimuweka mwanadamu. Inaanza hivi. Umeipata? Karibu.
Kwenye zile za association za UPH, zile za sehemu ya kwanza na ya pili ni ukurasa wa 35.
Aha.
Sehemu ya kwanza.
Sawa, sasa soma hapo.
Sawa.
Sura
Ni sura ya pili, uumbaji. Ndio sura ya pili. Nasema uumbaji na ni aya ya kwanza ya ukurasa wa 21. Inasema hivi: Mungu alimuweka mwanadamu kuwa chini ya sheria kama hali ya ulazima wa kuwepo kwake. Alikuwa sehemu ya serikali ya mbinguni na hapawezi kuwepo na serikali bila sheria.
Habari saizi. Haya, sasa kuna tofauti gani kati ya serikali na sheria?
Ufalme na serikali
Haya, Mungu alimweka mwanadamu kuwa chini ya nini?
na sheria,
Kuwa chini ya sheria kama ulazima, ili yeye aendelee kuishi, ili yeye awepo. Yaani uwepo wake. Unajua, kumbukeni asubuhi ile jana tuliangalia kwamba ili Israeli waimiliki ile nchi ni nini ambacho walikuwa wanategemea wawe nacho.
amri zile alizoambiwa zishikeni
Wakati Mungu anawaambia kule, Musa anawaambia kwenye Kumbukumbu la Torati, tazameni nimewafundisha nini? Amri na hukumu, zishikeni basi mpate kuzitenda, ili mpate kuimiliki nchi atakayowapa Bwana Mungu.
amri we
Na Mungu akamwambia mfalme yule kijana wa Daudi, kama mkienda na kushika amri zangu na hukumu zangu, sawa, nitafanya Israeli kuwa tunu na nini na nini, lakini kama mkienda kinyume, Israeli watakuwa kama neno la tusi, nchi hii atawatawanya mbali na ile nchi. Si ni kweli? Kwa ulazima wa wao kumiliki kuweko katika ile eneo ilikuwa inategemea nini?
Utii wa sheria hiyo.
Haya, ulazima wa wale wa kwanza kuwepo katika Edeni, kuwepo katika dunia hii, Mungu kwa mujibu wa andiko hilo ulikuwa unategemea nini? Na kwa hiyo ili ufalme wa Mungu uwepo au serikali ya Mungu ili iwepo inategemea nini? Kwa msingi wa uwepo wa ufalme wa Mungu, kuonyesha Mungu anatawala hapo mahali, unategemea kiwepo nini?
sheria ya Mungu.
Sheria ya Mungu. Kama sheria ya Mungu iko mahala hapo inaheshimiwa, sio kwa maana ya kuwa imeandikwa kwenye kitu fulani, ila kwenye moyo kule Mungu alikokusudia. Kama iko hapo inaheshimiwa, ndio utawala wa Mungu upo. Swali sasa, Yesu anaposema ufalme wa Mungu umekaribia, maana yake nini kwa muktadha wa sentensi hizi tunazozungumza? Hakukuwa na utii wa kamilifu wa sheria ya Mungu katika nini?
Israeli,
Katika Israeli kama taifa. Habari ya saizi, wale ambao tumeanza wote jana, tutakuwa tunaenda vizuri kwenye muunganiko huo. Kwa muktadha huo kwamba hakuwezekani kuwepo na serikali, haiwezekani kuwepo bila kuwepo nini?
sheria
Na ufalme kimsingi na serikali ni kitu hicho hicho. Anasema hawa walikuwa wawe kwenye sehemu ya serikali ya wapi?
mbinguni.
Serikali ya mbinguni. Kwa hiyo Adamu alikuwa kama ni gavana. Yaani dunia hii ilikuwa kama ni jimbo. Yaani kama kitongoji mojawapo ambacho, yani kama mkoa mojawapo au jimbo ambalo ni miongoni mwa majimbo mengi ambayo Mungu anayo. Sasa Adamu naye alikuwa na mojawapo. Sasa yote hayo ambayo tunaita malimwengu ukiyaunganisha pamoja yote ni utawala wa nani huo? Wa Mungu, ni ufalme wa Mungu, ni serikali ya Mungu. Kwa hiyo Adamu alikuwa naye yuko amepewa mojawapo ya jimbo mojawapo Adamu kukaa. Yeye ndiye pale kichwa.
Mwingine yote akija, unajua hata mkuu wa mkoa akienda kwenye mkoa mwingine anafika pale kwa mkuu wa mkoa kwenye pale.
Bana.
Yule ni mkuu wa mkoa kwake. Usiingiliane kwenye majukumu. Kwa hiyo hata shetani angekuja pale kwa Adamu alikuwa na uwezo wa kumfukuza akimuona, bwana vipi bwana, mbona umekaa muda mrefu bwana? Uende kama unaharibu. Kama Adamu angeendelea kubaki kuwa mwaminifu, alikuwa na uwezo wa kumfukuza shetani kuondoka katika eneo lake. Si ilikuwa ni nyumbani kwake. Mtu akija nyumbani kwako akafanya vurugu, si unaweza ukamwambia kibinadamu sisi. Si unaweza ukamwambia bwana, kuna nini bwana, mbona kuniletea fujo nyumbani? Seti? Bwana. Tafadhali. Kwa hiyo ndio maana unaona maandiko yanatumia neno la Bwana Yesu anatumia, kuna sentensi huwa anatumia anapomuita shetani. Anamuita mwizi. Sawa? Anasema mwizi haji ila kuvunja na kufanyaje? Na kuiba na kuharibu. Kwa hiyo kilichofanyika sisi kwenye dunia hii, yani sio sisi ambao tulikuja shetani alituibia. Sisi tuna nini? Tushakuwa masikini tangu ile Edeni tumeanguka. Hana cha kuiba huku. Tulikuwa nacho wakati ule. Leo shetani ananiibia nini mimi? Mimi anachoniibia. Hana anachoiba, alishaiba akamaliza kule. Sisi tukawa masikini, ndio Yesu alikuja kusaidia masikini. Kwa hiyo sheria ya Mungu hapa hivi ndiyo ambayo inafanya kunakuwa na ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Bila kuweko hii hakuna ufalme wa Mungu msingi. Hapa sasa unakuwa ni ufalme wa shetani. Sasa ili kusudi tujiondolewe mashaka kidogo zaidi, ninaomba tuende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana itatusaidia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili fungu lile la 6.
Imeandikwa waraka wa kwanza wa Yohana 2 fungu la 6 imesema, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake.
Rudi juu kidogo fungu la 5. Katika hili ndio anaanzia hivyo.
Fungu la naam. Katika hili
Ni fungu la tatu.
Fungu la 3.
tunaanzia fungu la 3.
Haya, anzia hapo hapo.
Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye,
Katika hilo twajua ya kuwa tumemjua yeye,
ikiwa tunashika amri zake.
ikiwa tunashika amri zake. Haya, amri za Mungu ziko ngapi jamani? Ziko 10 seti. Amri za Mungu ziko 10. Kwenye 10 ukiwa unavunja moja, unabaki na ngapi? Unakuwa unabaki na 0. Sawa sawa. Kwenye hizi amri ya 6 inasemaje? Usiue. Kuua maana yake ni kufanyaje? Twende tu ya kimwili, tusiingie kule kiroho.
Ondoa uhai.
Kuondoa uhai. Sawa. Israeli wanapoingia Kanaani waliingia wakiwa wanatimiza hiyo
Kwa naivunja.
maisha yao katika nchi ya Kanaani, hiyo walikuwa nayo. Kwa hiyo kulikuwa na wakati katika historia ambako Mungu alitoa kibali cha kuwa wanadamu wanavunja amri ya 6. Ila baadaye tu kibali hicho Mungu akakisitisha. Kwa lugha hiyo Malaki 3:6 Mungu anabadilika. Na kwa lugha hiyo Waebrania Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, naye anabadilika. Maana kama aliweza kuwaruhusu watu wao wanavunja amri ya ngapi? Amri ya 6 wakati fulani katika historia, alafu baadaye leo haturuhusu sisi kuvunja katika historia, huyu atakuwa badiliki.
Kigeugeu.
Leo si halali mimi nikioa mwanamke wa pili, kesho mtanichagua kwa mzee wa kanisa. Kwa nini?
Melasi. Melasi.
Nimeasi.
Haya. Kwa hiyo sasa Daudi akirudi tutamchagua kuwa mzee wa kanisa. Akija leo ndio tumembatiza Daudi, yuko hapo mwenyewe nimekuja. Masihi wa Bwana. Na wake zake sita yuko hapo. Tunachagua mzee wa kanisa. Kwa hiyo leo tunamkatalia.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tutakuwa wasafi zaidi kuliko Mungu aliyempa Daudi kutawala taifa zima. Habari za hizi. Sasa kama tutaamini Mungu habadiliki kwenye sheria yake, kama imevunjwa imevunjwa, Mungu hata hesabu kwamba moja ya tabia yake asiyemuhesabia mtu muovu kwamba hana nini? Hana hatia. Hiyo Mungu hajawahi kuwa na hiyo. Hakuna mahali ambapo itafikia mahala Mungu atangaze kwamba kuvunja amri zake ni kitu halali. Hapa. Ndio maana katika Israeli Yesu anapokuja lazima aongee ukweli. Ufalme wa Mungu katika Israeli haupo kwa sababu hawana amri 10 kama taifa. Sasa kama amri 10 kama taifa hazipo, unawezaje kusema kwamba kuna serikali ya Mungu hapo? Na hapawezekani kuwepo na serikali bila kuwepo nini?
Sheria.
Sheria. Habari sasa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Yesu hawakumuelewa. Yaani naye alihubiri ujumbe ambao ulikuwa kinyume na ufahamu wao wote. Hata walipojitahidi kujikokota waulize swali gumu kabisa ambalo wanaliaminia, wanapomaliza kuwahubiri Yesu anawajibu jibu laini. Yaani anawaambia hivi, mnapotea kwa sababu hamjui nini? Maandiko wala uwezo wa Mungu.
Mjui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Mbinguni hawaowi wala kuolewa. Yaani hata hitaji sabati ndefu, wanakuwa kama nini? Malaika. Hiyo hawajawahi kuielewa hiyo. Yaani ndio kwa mara ya kwanza imetikisa akili, wakaondoka kwenda kuitafakari. Basi hakukuwa tena na kundi lolote ambalo lilikuwa na swali gumu la kuuliza Yesu, maana hilo ndio lilikuwa linaonekana ndilo kiboko yao, ikawa imeishia hapo hapo. Kwa hiyo Bwana Yesu kwa nini harejei nyuma kufundisha hata familia mojawapo iliyopita katika Israeli kuwa kama mfano na kielelezo? Anafuta wote. Na maana anaongea sentensi ngumu ambayo hata kuiongea hapa inabidi uwe jasiri kidogo, maana watu watauliza swali. Anasema hivi, wote walionitangulia ni nani?
Wezi na wanyang'anyi.
Kondoo. Waliwasikia? Hamuna. Sinafuata mwezi na mnyang'anya, angetumia ni wauaji. Maana kuna wengine waliotangulia. Mtu mmoja aliwahi kupiga mwenzake pale, amemkorofisha akamuua, akamzika peke yake. Unamkumbuka? Eh? Sio hivyo? Haya, huyo huyo amewahi kushuka akakuta watu wamefanya kinyume na alivyotarajia, akachemsha dhahabu. Dhahabu sijawahi mimi kuielewa sawa sawa, ila naikadiria kwamba ni kama vile labda chuma ugumu wake ikayeyuka, alafu ananywesha watu. Unaweza wewe kufanya ujasiri huo? Wa hivyo atakuwa mfano wa Mungu jinsi alivyo. Mtu mwenye roho hivyo ngumu kiasi hiyo hapo. Unaweza kumeza dhahabu ikapita kwenye koromeo na kesho kaendelea kula ugali.
Ya moto alafu.
Sasa hana, na huyo ndio tunamwamini. Maandiko anasema alikuwa mtu mpole kuliko wengine
Wote.
Mimi ni ngumu, inahitaji kuwa mjasiri kufanya hivyo, alafu wewe ukaendelea kuwa na marks za kuwa nini? Mtu mpole. Sasa tunaposoma Biblia tunamuona yeye ni mtakatifu, ni mzuri, kwa sababu tunaona hivi hiyo ni halali kwa sababu alikuwa waovu na nini. Ni Mungu alimpatia akampa marks hapo hapo. Mungu biashara kama hiyo huwezi kumhusisha hapo kwamba pale kwa kufanya vile aliwakilisha amri 10. Sio kweli. Watu walikufa pale kimwili hawakufa. Sasa amri hii alikuwa ametii sheria gani kwenye hii ya sita? Alikuwa ametii?
Fungu la 4 tulikuwa tumefika, anasema yeye asemaye nimemjua, nimemjua wala hazishiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake.
Fungu la 4 tuko tumefika. Yeye asemaye Wala kweli haimo ndani mwake.
Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Haya.
Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Okay. Musa alienenda kama Yesu alivyoenenda. Maana aliletewa Yesu mwanamke aliyekamatwa na uzinzi ampige mawe kama vile Musa aliagiza, si ndivyo? Alikubali. Kwa hiyo Yesu na Musa hapo wanakaa kwenye hali moja. Si unaona hapo kunakuwa na tofauti? Sasa unajiuliza wewe, Yesu kama ndio aliagiza Musa pale apige watu mawe, kwa nini hapo hutaki kutii? Wewe kwa hiyo ndio yule ambaye unahubiri wengine, unawatusha mizigo mizito ambayo wewe hauko tayari kuinyanyua hata kwa kidole chako. Si ni wewe sasa hapo? Na wewe uhubiria wengine wasiibe, waiba mwenyewe. Uone kwamba kwa kuhubiri hivyo unajihubiri wewe mwenyewe. Hilo fungu Yesu atakuwepo hapo. Kimsingi alimwambia Musa awe anatekeleza vitu ambavyo yeye alipokuja hakuthubutu kuvitekeleza. Ukisoma sura ya 5 ya Mathayo imejaa, mmesikia watu wa kale walivyowaambiwa fanya hivi na hivi na hivi, lakini mimi nawaambia. Hiyo mambo tutaendelea kuiangalia kwa mbele. Kwa unaona kwamba kuna semi mbili, kuna semi za watu wa kale na kuna habari za kina Musa, lakini Yesu anapokuja anaongea vitu tofauti ambavyo mpaka leo ndio hivyo tunaviishi, hatuishi vya kina Musa. Bwana Yesu asifiwe. Wala vya kina Daudi. Ndio hapo. Sasa tuamini kwamba ni upi ambao tutauchukua kuwakilisha kama ufalme wa Mungu na ni upi ambao tutachukua kuwakilisha tabia tutakayowakilisha ambayo inapatikana kwa wale wakazi wa mbinguni. Ni ipi? Ni ile ya Musa na Elia au ni ile ya Yesu aliyokuja nayo? Tabia ya wakazi wa mbinguni. Tutaendelea Bwana atakapotujalia nafasi zaidi ya kuwapo. Sasa naomba nisome hapa kwenye kitabu manuscript hii ni ya 118. Utaandika tu hivyo hivyo, manuscripts inaitwa 118. Alafu ya mwaka 1902, 1902. Haya, 1902.
Hiyo haina sio MR.
M1 ni nyingine, manuscripts ni nyingine. Manuscript inaishia hivyo hivyo. Alafu kuna ile inaitwa manuscript release ambayo kifupi chake inaandikwa hivi kwa herufi kubwa zote. Lakini hii ni manuscripts.
Sawa.
Sasa anasemaje? Anasema hivi hapo. Anasema hivi hapo. Wakati Kristo alipokuwa hapa duniani alitafuta pasipo kupata kitu cha kufananisha na ufalme wake. Ananukuu maneno yale tuliyosoma. Nitaufananisha ufalme wa Mungu na nini? Anaendelea, alisema, na nitaulinganisha na mfano gani? Yeye aliye hekima ya Mungu alionekana kusitasita, kuaibishwa. Hapakuwa na kitu katika serikali za duniani ambacho angeweza kuzitumia kama njia ya kulinganisha. Jamani, tunaelewa kitu? Yaani si unajua hata hiki ni kitu. Si kidole hivi mtu yuko kule anasema kitu gani hicho? Kinadondoka, si ndivyo? Sasa elewa hivi, kwenye serikali za duniani, yani hapakuwa hata na haka. Yaani hakukuwa na kitu chochote ambacho Yesu angekitumia hicho Kulinganisha na ufalme wa nani? Hakuna tresi, hakuna ishara. Haya, anasema hivi, jamii zilizomo hakuna ishara ifahayo ya kulinganisha na kanisa lake. Yaani anatoka kwenye serikali sasa anaingia kwenye nini? Kwenye jamii. Jamii inaweza kuwa kajumuiya kama haka tunakaa hapa, au eneo kama hili, mtaa kama huu. Hiyo ndio kwa jamii, sio serikali kama hili lote. Ni serikali nzima, hajakosa, amekosa. Sasa anakuja kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja, jamii maana kwenye familia moja moja. Umeelewa hapo? Lakini hata kwenye familia moja moja Yesu hakupata mfano wa kulinganisha na ufalme wa nani? Wewe na mimi tutapata. Tutachukua familia ya Musa tulinganishe kwamba ufalme wa Mungu unafanana hivyo. Haiwezekani. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Yesu anapokuja anakuta hakuna ufalme wa Mungu wapi?
Duniani.
Na anahangaika sana namna gani ambavyo atawafundisha watu wauelewe, hakuna. Ila ni yeye yuko na mbegu ya kuanzisha ufalme wa nani? Duniani. Haya. Sasa tutaendelea hapo kidogo. Anasema hivi, yeye aliye hekima ya Mungu, tumepita hapo. Anasema ufalme wa Kristo hauwezi na haiwezekani kubeba kitu chochote cha kulinganisha na falme za dunia. Sasa hiyo ni sentensi ambayo ni endelevu. Yaani hauwezi. Hauwezi na haiwezekani. Hauwezi na haiwezekani kubeba kitu chochote cha kulinganisha na falme za dunia. Haiwezi. Kwa mfano, falme za dunia, ili serikali iwe serikali, lazima kuna kitu kinaitwa vyombo vya serikali. Tunavielewa? Government instrument.
Taratibu.
Eti? Government apparatus. Zile tunazielewa ni nini? Mojawapo
Mahakama, bunge,
mahakama, bunge. Bunge hamna, sio bunge haimo. Mahakama, polisi, jeshi.
Polisi, jeshi.
jeshi.
Habari sasa. Hivyo ndio inaitwa vyombo vya serikali. Haya. Sasa sura ya hivyo vyombo namna ilivyo, usije ukalinganisha na sura moja wapo kule wapi? Mbinguni. Tofauti. Si kuna sheria pia kwenye hizo mahakama? Si Mungu naye ana sheria. Sasa sheria ya huku inavyofanya kazi na jinsi ilivyo yenyewe tu, jinsi ilivyo. Ukichukua ukalinganisha hii ukaitazamia sheria ya Mungu pia kwamba kama hivyo, hapo umepata ajali. Ukija kwenye familia yangu, sheria ambayo ninatumia, namna nilivyo na mke wangu na watoto wangu, namna ninavyowaongoza, ukachukua mfano wowote, kwa mfano nawaambia wanangu hivi, ni makosa saa 12 jua limezama, nyinyi hamjafika hapa nyumbani. Habari saa hizi? Si ndio hivyo? Alafu mimi ni ruhusa kuingia saa 5 usiku, saa 6. Hata kulala nje bila kutoa maelezo. Ninaweza siwezi?
Unaweza
Kwangu hapo nikosa kufanya hivyo.
ukafikiria kama ni
Wewe ukifanya hivyo unakuja kuomba msamaha.
hapana.
Ukichelewa kuja nyumbani saa 12 jua limezama, wewe kama mzazi uliyewaambia wanao kufanya hivyo, unakuja kutubu. Sasa unafikiri Mungu anapoongoza malimwengu wanaye, naye anatumia kanuni hiyo?
Wengi tunajua hivyo.
Hapana.
Sasa ukichukua huo uelewa ukapachikia Mungu, ajali utakayokutana nayo utaelewa siku ambapo wokovu umeshapita. Lakini hapana shaka tunaelewa kwamba ndivyo Mungu anavyofanyaje,
Anavyotawala
Kutenda kazi.
anavyotawala sheria ya serikali. Ukikutikana mtu yuko amempiga mwenzake akamjeruhi na kumtoa damu, wanampeleka kituo cha polisi, wapeleke. Haya, Polisi naye akifika kule wakamuuliza, wanasema kweli umempiga hujampiga? Akakataa. Ni nini kinafanyika?
Anaanza kupiga na yeye.
Eh? Yaani wanataka ushahidi utoe kwenye eneo la tukio, inaonekana ni wewe, ila wewe umekuwa mgumu kueleweka. Wanakufanyaje? Wanakubembeleza.
Nakupiga.
Wanapiga.
Wanafanyaje?
Nakupiga.
Haya, huyo huyo aliye ndani saa hiyo ameingia ndani kwa kosa gani? Sina kupiga mtu.
Amepiga
Kama kupiga mtu ni kosa, kwa nini wao wanapiga? Kwani nyama za huyu na nyama za yule zinatofautiana kusikia maumivu? Kwa mkishaanza kupiga hapo mmekuwa uhalifu wangapi sasa?
Wawili.
Wewe unaipiga huyo mhalifu na wewe umeshakuwa mhalifu. Kwa hiyo baada ya kumaliza tukio wote tuwafungie wapi?
ndani.
Sasa je, sheria ya Mungu nayo inafanya kazi katika muktadha huo?
Hapana.
Yesu hajatufundisha hivyo. Lakini sheria ya Musa, wewe kama Akani ukienda kule kaiba majoo ukaja, alafu watu wamesababisha wamekufa kule, jeshi karibia nusu
Wanapigwa mboku.
wamefia ai. Yaani kwa sababu ya makosa yako wewe umevunja utaratibu ukasababisha maumivu ya wenzako. Wewe kama Akani, sisi hapa nani tunakufanyaje?
Nakupiga.
Tunakulipiza.
Amen.
Si ni hivyo? Kwa hiyo utaelewa kwamba namna sheria ya Mungu inavyofanya kazi iko tofauti na sheria ya mwanadamu inavyofanya nini kazi. Hakuna kitu amini ambacho serikali za dunia zinacho unachoweza kulinganisha katika ufalme wa Mungu. Hakipo, kuanzia fasiri ya sheria tuliyo nayo. Sasa tujiulize, hatujawahi kuelewa sheria ya Mungu inavyofanya kazi, si hatujui? Yaani hatuna maana tutaangalizia. Hiyo unaelewa hapo? Yaani kwa Musa ni makosa, ananyosha watu dhahabu zilizoyeyuka. Huko ni dhambi tu iko hapo, hatuwezi kupata usahihi. Tukija kwa wengine waliopita ni makosa yako hapo. Umeelewa hapo? Hatuwezi kupata usahihi kabisa wa picha halisi ya ufalme wa Mungu. Tutajifunza wapi sasa namna ambavyo sheria ya Mungu inafanya kazi? Kadri tunavyoendelea mbele ndipo tutaelewa ufalme huu wa Mungu na msingi wa sheria yake ulivyojengwa, inavyofanya nini kazi, na raia wa kwenye ufalme huo wako na tabia ipi, ambayo tutakapokuwa tumeielewa hatutakuwa na cha kubahatisha. Siku tukiingia mbinguni tunaelewa tutakao wakuta wakoje. Na hata ikionekana mahala ameshuka kumeonekana mtu ametoka kama sababu pale kuna nyumba mbili zimeunguzwa pale, alafu wameonekana malaika alikuwa kwenye majoo meupe walikuwa wanachoma pale, mtu akaja kukwambia moja kwa moja naelewa kuwezekana hiyo malaika akawa wa Mungu. Kwa nini? Unaelewa tabia za wakazi wa ufalme wa nani? Wa Mungu. Huwezi kuwa na mbingu ambayo inatoa malaika wanakuja duniani wanavunja amri ya sita alafu wanaendelea kurudi mbinguni wanapokelewa. Lakini tukiingia kwenye maandiko humo si kazi tukaona kuna malaika wengi wanaonekana waliua watu na baadaye tunawatangaza walikuwa malaika wa nani? Wa Mungu. Kama kweli walikuwa malaika wa Mungu basi tunawapakazia. Na kama kweli waliua kweli basi hawakuwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kazi ambayo tutaendelea kuipata katika ufalme wa Mungu. Moja ya kitu ambacho nakipenda sana kwenye ufalme wa Mungu, nafikiri tutaishia hapa kama Bwana akitujalia hivi tuje tuone. Kwa kitu hapa ambacho ninapokisoma basi akili yangu inafurahi kwa sababu kuna vitu ambavyo unathibitishwa kama wewe uko kichaa basi uko mweu. Yaani wewe mwenyewe unajikubali. Umeelewa? Hakuna gereza zuri kama ile ambalo unajiingia wewe mwenyewe, unapiga roki wewe mwenyewe na funguo unazo. Alafu una ruhusa ya kutoka. Ila mwingine akikusukumia huko unakuwa unakaa kwa huzuni. Kwa hiyo hilo ni gereza ambalo utaelewa. Unakaa ndani ya gereza ambalo yani liko na sura ya namna hiyo. Anasema katika ufalme wa Kristo hakuna zana za, kuna neno hili nataka tulipate maana yake, coercion.
Ilikuwa ni
Mtanisaidia hapa jamani.
Andika pale juu, andika juu kidogo. Pale kwenye
Hapa nafikiri
C O E
E alafu R au
A A A R ndio. Alafu C.
alafu hivi.
A A A ni
Double S.
Okay, sawa.
C ndio, alafu ndio.
Hivi alafu namna hii. Ni hivyo.
Ndio.
Tutasaidiana kuangalia hii sentensi hapa. Hii kitu hii hapa. Naamini tutaielewa watu wale. Hivi inaandikwa hivyo. Wycliffe, wewe ndio unapatikana pale Kenya, Kiingereza hakiko mbali sana. Sisi hapa mpaka tufike darasa la 3 ndio tunaweza kuelewa. Zamani sisi tulisoma zamani. Hiyo inaitwaje yenyewe? Ni iko sawa? Au basi sawa. Shetani alishachukua uwezo wa kuona mbali pale kwa Wycliffe. Kwa hiyo coercion utatusaidia herufi. Tuko hapa tuna COERCION. Sasa hiyo ni kitu gani? Haya. Sasa hiyo kitu
Kulazimisha. Tafsiri yake
Mzee Ngoi anaanza kukusaidia kulazimisha. Ukienda kuitafuta, sawa?
kulazimishwa.
Hiyo ni hapa kuna breakdown ya different instrument of coercion. Sawa? Ni kimsingi ni hivyo hivyo inavyoandikwa. Ya kwanza, aina ya kwanza ya coercion hii ni marufuku kabisa kama Mkristo kuitumia, kwa sababu ni tabia kabisa ya shetani. Lakini nataka nikwambie hivi, kama utasikiliza mahubiri kuanzia asubuhi kuja kufika jioni, utakuta hiyo jambo limetumika mara nyingi. Utakuta hilo jambo tumefanya mara nyingi. Na hii mimi katika kutafakari na kujifunza vile ninagundua ni sababu kubwa ya kwa nini watu hawaamini ujumbe. Na ni ngumu sana kuelewa hiyo, kuielewa kwa sababu yani ni silaha ambayo yani si ni nyororo au ni nini, yani kitu ni teketeke lakini kinaumiza seti. Yani ni nyororo, ni nyembamba sana, iko mbali sana, lakini ina nguvu sana. Sasa iko aina mbili. Kimsingi kwa Kiswahili tungesema ni nyenzo inayotumika kumlazimisha mtu kufanya jambo nje na utashi. Sasa nyenzo hii ya kulazimisha inaweza ikawa kulazimisha kimwili au kulazimisha kiakili. Sawa sawa? Yaani unaweza ukatumika kulazimisha kimwili. Serikali zinatumia ulimwenguni pote hii silaha inatumia. Au ikawa ni kumlazimisha mtu kiakili. Yaani hujafanya neno lolote la kumtishia, wala hujambadilishia uso, wala hujakunja X, wala hujamtukana, ila umemlazimisha. Hiyo mimi ninaiogopa na kwa sababu ninaanza kuielewa, kwa hiyo ninaogopa sijui nitafanya nini. Kwa hiyo kuna wakati naweza nikakuangalia hivi naogopa kuongea kwa sababu ninaona yani sijapata sentensi ya kukusemesha. Yaani naona iliyoko ni hiyo tu. Ambayo nikiisema inaingia wapi? Si mwalimu wa afya alikuwa anatufundisha hapa, yani ni kama vitoto vidogo vinafungwa pampers. Yaani hatujui kila kitu mpaka masaa ya kulala, mpaka mnaelekezwa wewe sasa ni nani.
Kila kitu. Hadi kukaa yani.
Anasema hivi, nitakuwa tunasaidiana. Namba moja, hiyo ya coercion namba moja inaitwa physical coercion, yani ulazimishaji wa kimwili. Sasa ni zana gani zinatumia? Hii anasema ni threats of violence, yani tishio la kumfanyia mtu, yani ni vurugu, si ndio? Kwa mfano mtu anakuja na sindano iko imejaa kitu chekundu, sawa, mnabanana naye kwenye kona, Kwenye uchochoro umechelewa. Alafu anakubana tayari anakuwekea ile sindano. Anakuambia unaiona hii ni nyekundu, iangalie, unaiangalia nyekundu. Humu kuna damu ina HIV. Wewe unanipa ulivyo navyo au hutaki mimi nikudunge hii? Hapo unafanyaje hapo? Kimsingi ili uwe salama inabidi utoe. Sawa? Hiyo sasa inaitwa physical, yani hapo, yani anakutishia kimwili moja kwa moja, hapo inaitwa kimwili. Hapo una hiyo ni kulazimisha. Ni aina mojawapo ya kulazimisha. Nyingine actual use anasema a direct threat of physical harm. Yaani hii sasa ni shambulio la moja kwa moja la kumdhuru mtu kimwili. To oneself or others to force compliance. Yaani kulazimisha mtu ili aweze kufanyaje? Kukubaliana na matakwa yako. Haya. Ndio hii sentence coercion ndio nabii ametumia kwamba kwenye ufalme wa Yesu ametumia sentence hakuna hiyo. There is no use of instrument of coercion. Ametumia sentence hiyo hapo, ukisoma hiyo mkuu. Sasa nyingine anasema actual use of physical force, applying physical restraint, assault or other forms of violence to control behavior. Sasa hiyo nafikiri mtatusaidia. Apply physical restraint, yani kumwekea mtu kikwazo cha kimwili. Au namna zingine za fujo ili kumlazimisha mtu. Hiyo sasa unamwekea kikwazo mtu cha kimwili. Na chenyewe tu unataka kwa kikwazo hicho ulichoweka cha kimwili. Kwa mfano, kama hutafanya hivi na hivi, hakuna kula leo. Habari saizi. Si ndio hivyo? Ni mojawapo nafikiri tunaweza tukaweka hapo. Haya. Kwa hiyo atafanya ile mtu kile kitu ataitikia, lakini ni kwa sababu anaogopa hivyo madhara. Jingine kwenye physical hapa anasema deprivation of basic needs. Kumuondolea mtu mahitaji yake ya kimwili, kwa mfano withholding food, kuzuilia chakula, water, sleep, maji, usingizi, or other necessities to pleasure someone. Yaani kumuondolea hayo mahitaji muhimu, nafikiri ndio itakayo itumika hapo. Kumtishia mtu unamuondolea hayo mahitaji maalum. Hutapata hiki na hiki na hiki. Kama wote ambao watafanya hivi, hawatafanya hivi na hivi. Kwa mfano unaona vitu fulani serikali zinatoa, wote ambao hamtasajili ndani kufikia hivi na hivi, hamtapata hivi na hivi na hivi, si ndio hivyo? Wote hamtasajiliwa NIDA, si hamtapata hivi na hivi, si ndio hivyo? Ile ni nguvu kulazimisha. Haya, ya pili kwenye hiyo ilikuwa mgawanyiko ile ya kwanza. Ya pili ni economic coercion. Hiyo sasa ni ya nyenzo za kulazimisha ambazo ni za kiuchumi. Kuna imposing economic restrictions. Unaona mataifa kwa mfano yanawekewa vikwazo vya kiuchumi, hata watu wanawekewa vikwazo vya kiuchumi. Haya. Na ingine hapo hapo kuna trade, kuna biashara. Naona kuna hivyo. Alafu kuna psychological coercion. Hii ndio nafikiri sisi inayotuhusu. Sisi mara nyingi sio rahisi mtu akulazimishe kwa nguvu. Ila sisi madhara yetu kwenye makanisa yetu tuna kitu kinaitwa psychological, ambayo ni kulazimisha watu kwa nini?
Psychological.
Kwa kutumia yani kumanipulate, yani kuwagandamiza wenzako, lakini kiufahamu. Unamweka mtu chini ya ufahamu wa wewe. Yani afanye vile unavyotaka kwa aidha kwa sentence au kwa yani kwa njama fulani, kwani kwa hila fulani fulani. Aweko mtu afanye vile unavyotaka wewe. Haya, kuna kwa kutumia udanganyifu au trickery, yani kumvutia mtu, yani kumhadaa, sawa, maamuzi yake. Alafu kuna intimidation, creating fear or anxiety to control behavior. Unamtengenezea mtu hofu. Unaweza kumhubiria mtu mahubiri alafu unamtengenezea hofu, sawa? Yaani uhubiri unahubiri, lakini mtu anaposikia badala ya kuelewa ila anapata nini? Hofu. Kwa hiyo anafanya maamuzi kwa ile hofu, sio kwa utashi. Hilo jambo utaelewa ni kwa nini hata Mungu amezuilia baadhi ya vitu.
Samahani, sinajaribu kupata namna nzuri ya kuongea ili sije nikaweka coercion. Kwa mfano, unafikiri wale waliokwenda airport walikwenda wakiwa wametumia akili zao
Walipigwa nayo hiyo
au walipigwa kwa kutumia nini?
coercion psychology.
Instrument hiyo. Wale waliouza vitu vyote wanaenda milima fulani kumsubiri Yesu anapokuja siku fulani, waliofanya hivyo hawakufanya kwa utashi. Kwa hiyo mahubiri waliohubiriwa walihubiriwa katika kwa kutumia instrument hiyo. Kwa hiyo wakajengewa hofu na wakafanya maamuzi kwa kupitia, yani kwenye hofu akili inakuwa iko imeshuka chini ya grafu yake ya kiwango inashuka chini. Kwa hiyo ikishashuka chini inafanya maamuzi. Ikifanya maamuzi ikiwa hapo chini, maamuzi hayo hayawezi kuwa sahihi. Ni sawa na mtu aliyekasirika akifanya maamuzi, amuzi lolote ambalo linafanyika kwa mtu aliyekasirika haliwezi kuwa sahihi hata siku moja, haiji kutokea. Ni sawa pia na mtu akiwa amefurahi sana akafanya maamuzi, iko hatari kubwa hayo maamuzi yasiyo sahihi. Kwa hiyo akili ya mwanadamu pia ukiweka kwenye instrument hii ya coercion, ya ulazimishaji wa kutumia akili saikolojia, tayari na mojawapo, si unaona mahubiri ya kupiga kelele. Habari saizi unahubiri kwa sauti ya juu, sawa, ambayo inapiga kelele, sawa. Hiyo sauti inawafanya watu wafanye maamuzi bila kutumia ubongo. Unafahamu kwa nini kwenye makanisa ya walokole wameweka maspika makubwa na wanahubiri wale walokole kwa sauti ambazo ni mfululizo bila vituo?
Kuwavuruga watu akili ya kuamua.
Hiyo ni instrument ya coercion. Kwa hiyo kuwa na lisipika likubwa kanisani mmelitenga hapo, mnahubiriana kwenye hiyo. Yaani hapo ndio mmeuharibu kabisa, mtakuja kuwa Wakristo hata siku moja. Kwa sababu mahubiri yote kila siku hayaeleweki. Yaani ni msisimko fulani ambao mnapuliziwa kama Panado, baadaye ikiisha maumivu yako pale. Na makanisa wana matengenezo nayo ndani siku hizi nayo yanakuja kwenye fashion hiyo ya kuwa na maspika kanisani. Haya. Hiyo cutting someone off from social support and relationships. Habari ya saizi. Cutting someone off from social support and relationships. Kama uweze kufanya hivi, mimi kwa kweli mimi na wewe uhusiano
Tushirikiane.
umeelewa hiyo? Sasa ile unajua mahubiri yetu yote tunamwekega Mungu kwamba huwaga anakata support zake. Yaani Mungu huwaga anasitisha huduma zake kwetu kwa sababu fulani hatujatii. Kama unamhesabu Mungu katika muktadha huo kwamba anasitisha huduma zake kwa mtu fulani kwa sababu amekataa kumtii, Mungu ana instrument of coercion. Kwa sababu kama mpaka nitii ndio unipe, maana yake unanilazimisha. Hapo ninakutii sio kwa hiari, ni kwa lazima.